Nimefika hapa Mheshimiwa Mbunge Kunambi kujiridhisha mkandarasi ambaye amepewa jukumu la kujenga hizi kilomita 62 ambazo umezihangaikia ukimsumbua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha mkandarasi huyu amejipanga ipasavyo kuhakikisha barabara hii inajengwa kwa mujibu wa mkataba, kwa sababu ninajua umekuwa mfuatiliaji mkubwa, wananchi wako wanaisubiri kwa hamu, na Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wananchi wako ameshatoa fedha ili barabara hii ijengwe.
Mpaka sasa mkandarasi amekwisha mobilize mitambo michache kama tulivyokuonyesha kwenye karatasi, lakini ameleta wafanyakazi muhimu katika site ambao wanatakiwa kimkataba wawe 9, ameleta wafanyakazi watatu tu, na katika hao watatu mmoja peke yake ndio tumemuidhinisha, wengine wote wanakaimu. Naomba kuwasilisha kwa ufupi.
Nataka baada ya mwezi mmoja mniletee taarifa ya kwamba mitambo yote iko site.
After 1 month or equipment.
All the equipment should be on site.
Okay. Okay, I understand.
Yeah, but you should know all these things. You have the contract, you have a copy and we have a copy.
Yeah.
This should not be news to you. Huyu ana miradi mingine mahali pengine.
Ndio Mheshimiwa Waziri, ana mradi Handeni Mafuleta ile lot 1 kule na pia kilomita 20 ndio.
Ile ya kilomita 20. Si ndio huyu anasumbua na hizo kilomita 20, hakuna kinachoendelea kule.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kumbe ndo wewe. You know my instructions for the road that you have in Tanga, 20 kilometers.
I know I was there that time with the secretary.
Yes, you are lagging behind by very far. Sikujua kama ndo huyu.
Ndio huyu, lakini pia ana mradi mwingine kule Sabasaba Sepuka Singida.
Na kule tulienda kumkabidhi nilivyokuja kwenye wizara.
Ndio.
Miezi mitatu haijafika kule Sepuka Sabasaba.
Ishafika
Ishafika.
Ehe, yuko katika hatua gani?
bado anasumbua sana, bado anasumbua.
Mnaona? Huyu mkandarasi ana matatizo. Kwa hiyo mradi wa tatu.
Ni mradi ndio mradi wa tatu Mheshimiwa.
Ehe, mradi mwingine ni hiyo mitatu ambayo anayo hapa nchini.
Ndio kwa sasa ni
Eh? Kuna mwingine?
Kule Mafuleta ile ya pili pia alikuwa amepewa yeye.
Nilisema msimpe kwa sababu hizo kilomita 20 zimemshinda.
Ile Mheshimiwa Waziri bado hatujampa, ndio maana hatuhesabu kama ni mradi wake.
Na msikimbilie kusingizia mikataba, sheria zinatubana, na nyinyi muangalie sheria tuzitumieje kuwabana hawa ambao ni wababaishaji.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Nikisikia zile kilomita 30 amepewa, zile 20 za Mafuleta, shida. Sabasaba Sepuka, hebu niambie amefikia wapi? Mkataba unataka nini na amefikia wapi?
Mheshimiwa Waziri, Sabasaba Sepuka mkandarasi bado anasuasua kama huko, alitakiwa amesha mobilize mitambo, lakini naye iko kama 9%,
Anatakiwa awe asilimia ngapi?
awe 95%. Na wale wa key staff mpaka sasa hamna ambaye amekuwa approved hata mmoja. Wameleta wawili, lakini wote hawakidhi vigezo. Wale wa kwenye mkataba wote wamedai kwamba walienda likizo hawajarudi.
Huyu mkandarasi mkae naye haraka sana na msimwangalie kwa vipande vipande. Naona hii kipande cha Ifakara-Mbingu mnamuona ndani ya mwezi mmoja ambao amebakiza kumobilize vifaa vya muhimu vya kujenga barabara wakiwemo wafanyakazi, bado yuko nyuma sana. Kwa kumreti kwa miezi mitatu na hii mwezi mmoja ambao umebaki, yuko kwenye asilimia kama 15. Mimi nimekaa na nyinyi muda mfupi, lakini naanza kuelewa taaluma yenu namna inavyotakiwa kuwa. Sasa nyinyi ambao ni wabobezi, wewe rafiki yangu tulikutana kule Itigi, leo nimekuta hapa. Sasa nikiangalia umbali, wewe ni project manager kule Itigi, unasafiri masaa mangapi kutoka Itigi kuja hapa kusimamia huu mradi?
Mheshimiwa Waziri, mimi niko based makao makuu, huku mkoani tunaye injinia wa kila siku ambaye ni huyu hapa Mtakubwa.
Yuko wapi? Wewe unakaa wapi?
Mheshimiwa Waziri, kwa jina naitwa Engineer Geoffrey Mtakubwa, niko based kwenye ofisi ya manager wa TANROADS mkoa wa Morogoro.
Morogoro na hapa ni masaa mangapi?
Morogoro na hapa ni zaidi ya masaa 8.
Kwa hiyo kama unasimamia mradi huko huku Mbingu huku, Masaa 8 unatumia njiani kutoka Morogoro mjini kuja hapa. Kama umeamka saa 1 asubuhi unafika hapa saa 9. Huyu mkandarasi utamsimamia saa ngapi?
Mheshimiwa Waziri, muda mwingi nakuwa huko.
Ukae huku huku wakutafutie nyumba. Kama ni kwenda Morogoro labda weekend kusalimia familia, lakini kazi iko huku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuthibitishe wewe pamoja na wananchi, huyu mkandarasi tutaendelea kumsimamia kwa mujibu wa sheria, lakini hatutapepesa macho kuwachukulia hatua ili kuhakikisha malengo ya Mheshimiwa Rais na kiu kubwa ya wananchi wa jimbo lako la Mlimba na kazi nzuri ambayo unaifanya kufuatilia maendeleo haya, tunawatendea haki.
Mheshimiwa Waziri, mimi nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sisi wananchi wa jimbo la Mlimba, ukituuliza swali la kwanza tukwambia changamoto yetu kubwa ni barabara, ya pili barabara na ya tatu ni barabara. Ndio maana nikasema sitachoka na nitaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais popote pale. Na itoshe tu kusema, ukitazama wananchi hao waliopo kwa uchache wao, wanachokiona hapa wanaona kama ndoto vile. Na hamu yao kuona rami. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikushukuru na wewe binafsi, na ndio maana nilikuwa nakusumbua sana, na univumilie mdogo wako, na nitaendelea kukusumbua, na unafanya kazi nzuri. Na kwa kweli sisi vijana tunajivunia kuona waziri kijana mwenzetu unachapa kazi. Ujio wako hapa sisi kwetu ni faraja, na leo hii umejionea mwenyewe, umeeleza hapa na umetoa maelekezo, lakini kubwa zaidi itoshe tu kusema kwamba matumaini yetu sisi wananchi wa Mlimba kuona mradi huu unakamilika kwa wakati, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba ni miezi 30. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza na kuwashukuru, na sisi wananchi wa Mlimba tumetoa ushirikiano kwa kweli.